Shemeji, nashukuru kwa lifti, lakini kuna jambo nataka nikuulize. Uliwezaje shemeji? Hmm? Uliwezaje kubadili kibao kutoka kwa Whitney kwenda kwa Grace? Shemeji, unajua namna gani ambavyo mimi nakuheshimu na sikutarajia kama shemeji yangu ungefanya kitu kama hicho. Daniel, kwa nini unawachanganya? Unajua wale ni marafiki. Kwa nini ukubali kuwa na Grace wakati unajua Grace na Whitney ni marafiki? Shemeji, ni bora kama umeamua kuwa na mtu utafute mtu mwingine, lakini sio Grace. Na tumai sikukosei, lakini najaribu kukufungulia njia, najaribu kukufumbua macho shemeji. Unachokifanya sio kitendo cha kiungwana. Watagombana marafiki wale, hawatapatana tena na hawatozungumza. Shemeji, unaona kama iko ni kitu kizuri? Shemeji, najua ya kwamba siko katika nafasi ya kukwambia chochote, lakini lazima.
Yaani ulivyopanda katika gari yangu, hicho ndo kitu ambacho umeona uniambie. Umeona uniambie kitu hicho tu. Ha? Kukupa lift usitembee kwa miguu, usichafuke na vumbi kutokea kule nilikotoka. Umeona haina umuhimu. Ni rafiki, ni rafiki. Kuna kitu gani kingine kinaweza kumuumiza mwanamke zaidi ya kugundua kwamba rafiki yake anatoka na mume mpenzi wake kama sio mume wake? Ni kitu gani kingine? Ni kitu ambacho kitachoma katika maisha yake kila kinikumbuka Daniel Semkiwa, ni chozi litamdondoka. Wewe ni kama nani unataka kuniambia kitu gani? Ushemeji ulishaisha kitambo sana. Kama unashindwa kumsapoti rafiki yako Grace, unaweza ukamsapoti mtu gani? Unakaa kuwa na rafiki ambaye hata hayupo huko, eh? Yeye amekuwa kama Mungu wenu. Mwache, ni wakati wa Grace na yeye kupata bwana.
Shemeji, tafadhali, kama nakosea, naelewa unachokizungumza, lakini hata kama mnamkomoa Whitney, eh? Kumbuka yule hana roho mbaya. Shemeji, wacha nikwambie tu, Whitney hakuwahi kuwa rafiki yangu sana kama alivyokuwa Grace. Nakwambia hivyo kwa sababu Whitney na Grace walikuwa marafiki zaidi. Shemeji, kama unaona iko ndo kitu ambacho unataka kukifanya na moyo wako uwe, ili moyo wako uwe na furaha, haya shemeji, endelea, lakini hautokuwa na furaha kwa sababu nyinyi mmeingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kumkomesha mtu na sio kupendana. Huyo Grace mwenyewe nimeshamwambia ni bora nionekane kama rafiki kizungumkuti kuliko rafiki anayesapoti ujinga. Haya shemeji, kila laheri katika penzi lenu la
Unaongea sana wewe, hebu shuka kwenye gari yangu kwanza. Shuka, toa ngalacha zako kwenye gari yangu kwanza. Yawezekana hata umepandisha matope humu, ama nikupe na ufute na hii gari. Sikiliza nikwambie wewe, ukiniona nimekaa sehemu yoyote, sio unajipitisha pitisha shemeji shemeji. Shemeji yake nani? Shemeji wa taifa mimi? Shemeji wa dunia? Wewe kaa mbali na Daniel Semkiwa, kwa sababu naweza nikakupiga hata wenyewe wakashangaa ninachokupigia. Kama huridhiki kwa mimi kuwa na Grace, basi kaa mbali kuwa mpenzi mtazamaji, utatizama kwa mbali. Na nyumbani kwangu sitaki hizo garanja zako, hiyo miguu mirefu utasema ya kiboko sitaki. Kaa mbali na mimi. Umesikia mamu, sijui kitu gani? Wazazi wako wakakosa majina yote wakakupa mamu. Mamu ni jina, hebu fanya utoke, toka kwenye gari yangu wewe, wacha kuchafua kwanza.
Sawa shemeji, mimi nitashuka, na nilikuwa nishuke. Hakuna mahali ambapo ningeenda na mwanaume msaliti kama wewe. Huna hata haya, unachanganya marafiki. Yaani kama una magonjwa unataka uwaue marafiki. Daniel Semkiwa, nakuonea huruma sana, kwa sababu chuki ulioibeba ndani ya moyo wako hautaka upone. Utatembea na hiyo chuki, na hiyo chuki itakufanya hautaka uendelee. Utabaki na Grace, hamtaka progress. Ngoja uone. Haya, mwenye gari, ipo siku nitakuja kukuajiri na utakuwa dereva wangu, Daniel Semkiwa, kwa jua ambavyo litakuwa limekupiga. Good luck katika mahusiano yenu, muwe na siku njema.
Mama ushauri Kisabengo, toka kwenye gari yangu basi, changamka, shusha hivyo vikuli kunyo vyako wewe. Wacha kuniita Daniel Daniel. Unaona jina ambalo ukilitamka katika mdomo linakaa vizuri, Daniel Sankiwa. Shuka bwana, sikutaki. Mweupe utasema karatasi ambalo halijajazwa kitu. Hebu shuka bwana.
Michael ameniambia nijiandae, lakini mpaka sasa hajafika. Sijui amekwama wapi jamani. Michael, tayari nimeshajiandaa, hebu fanya uje. Kesho nina safari nyingine ama kesho kutwa. Nina mtu mwingine wa kumtembelea. Nataka nipumzike. Na naelekea kutafuta sehemu huku niweze kukaa. Kwa sababu nikikaa karibu na Daniel mambo yangu hayataenda vizuri. Atakuwa akinifanyia makusudi kila wakati. Na mimi sipo tayari kuweza kumvumilia Daniel tena. Siko tayari kuweza kukaa sehemu ambapo sihitajiki. Bora tu nikae huku mbali. Watu wananipenda na uona upendo wa dhati. Yaani bora huko kwa kweli.
Sijui nigonge mlango, sijui nisubiri amke, kwa sababu Michael ameniambia kwamba nigonge mlango, nimwambie madam yuko njiani anakuja. Anajaribu kuipiga simu yake na haiti. Sijui nitakuwa nimemwamsha Rodrigo. Nifanye nini sasa? Nimwamshe madam ama tayari nimeshapika chai na kila kitu nimeshafanya uandalizi. Mi naona nigonge mlango, wacha nimgonge madam atoke. Michael mpaka amewahi namna hii. Michael alivyokuwa mzembe, ina maana ameanguka katika penzi na binti mrembo. Yaani ni kama sinema, kama movie ya Kihindi, kama picha la Kihindi linaanza kwa mapenzi moto moto, mapenzi kedekede. Oh, Rodrigo, nimepewa kazi moja tu ya kugonga mlango na kumwamsha mrembo. Ngoja nikagonge mlango. Okay, ngoja niende.
Michael kashafika. Jamani, sijui hizi nguo nilizovaa hivi, sijui naweza kutoka hivi, sijui zitampendeza, sijui nibadilishe. Michael najua anapenda smartness na anapenda mtu apendeze. Sijui nifanyeje. Ngoja niangalie the way. Nakuja. Nakuja.
Sawa madam, ni Rodrigo hapa, nilikuwa nakuamsha. Nina maelekezo yako tafadhali.
Okay, sawa Rodrigo, nakuja.
Basi nilikuwa nakuitia kwamba huko nje kumewaka moto. Yule mwanamke anakuja, yule mwanamke ambaye ni jeuri anakuja, na anavyotembea utasema simba anataka kukanyaga dunia itetemeshe. Bosi, tumeisha leo. Yaani nilivyomuona nikaona moto unawaka, mwanamke mjeuri yule boss. Ndo nilikuwa nimekuja kukupa taarifa bosi wangu. Unasemaje? Nimwambie upo ama haupo? Gloria anakuja? Oh, kashakuja kuniharibia siku yangu. Jana ameondoka katika ile shughuli Babilu ambayo tulienda. Yaani ameondoka kama kimbunga, kimbunga tena chenye kasi ya ajabu. Hata sikujua alikopita ni wapi. Huyu mwanamke jamani, mbona amezoea kunigandaganda namna hii? Eh? Hata ukimwambia kwamba sipo hawezi kukuelewa. Babilu, toka nje, nenda kakae tu pale. Oh, siku imeharibika.